Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ambapo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imesema uchunguzi uliofanywa dhidi ya mkataba wa ununuzi wa vifaa vya jeshi la zimamoto na uokoaji na kampuni ya Rome Solution Limited umebaini kuangukia kwenye makosa ya uhujumu uchumi.
Uchunguzi huo wa TAKUKURU ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli kufuatia kuwepo kwa mkataba wa mkopo wa takriban shilingi trilioni 1 ambao ulisainiwa chini ya aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola. Mwandishi wetu anasimulia zaidi katika taarifa hii.
Hivi karibuni palikuwa na mkataba mmoja wa ajabu unatengenezwa Wizara ya Mambo ya Ndani wenye thamani ya euro milioni 408.
Takribani mwezi mmoja baada ya Rais Magufuli kuibua sakata la mkataba huo tata, rungu likashushwa kwa TAKUKURU na kazi ya uchunguzi kuanza. Hatimaye TAKUKURU inatoa matokeo ya uchunguzi huo.
Uchunguzi ulilenga kuthibitisha iwapo kuna uwezekano wa baadhi ya watumishi kufanya uzembe kwa kutotekeleza majukumu yao ipasavyo na kutoishauri mamlaka zao kuhusu taratibu mbalimbali za usajili wa kampuni pamoja na uzingatiwaji wa sheria ya ununuzi wa umma. Lakini swala jingine, je, kama kuna makosa ya kushawishi, kuomba au kupokea rushwa kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 mwaka 2017. Uchunguzi huu pia ulilenga kuthibitisha iwapo waliosaini makubaliano hayo kwa niaba ya pande mbili husika walikuwa na uhalali wa kisheria wa kufanya hivyo.
Na sasa jalada la mashtaka kupelekwa mbele ya mkurugenzi wa mashtaka.
Tuhuma hii inamhusisha aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Kangi Lugola, aliyekuwa kamishna jenerali wa jeshi la Zimamoto na Uokoaji Bwana Tobias Andengenye pamoja na watumishi wengine wa umma wapatao 15. Kwa hiyo watuhumiwa kwa ujumla katika sakata hili walikuwa, kwa mujibu wa uchunguzi ambao tumeufanya kwa muda wa wiki kama tatu, ni watuhumiwa 17. Uchunguzi huu ulihusu kusainiwa kwa mkataba wa ununuzi wa vifaa vya jeshi la zimamoto na uokoaji wenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 1 kinyume kabisa na sheria za nchi. Fedha iliyohusishwa katika tuhuma hii kama nilivyoeleza ni takriban trilioni 1 za Kitanzania. Baada ya maelezo ya Mheshimiwa Rais, baada ya kugundulika kwamba kulikuwa kuna tuhuma hiyo, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ilianzisha uchunguzi mara moja kwa kukusanya vielelezo na kufanya mahojiano na watu mbalimbali kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, watumishi wa serikali pamoja na makampuni husika katika makubaliano hayo. Uchunguzi ulilenga kuthibitisha iwapo kuna uwezekano wa baadhi ya watumishi kufanya uzembe kwa kutotekeleza majukumu yao ipasavyo na kutoishauri mamlaka zao kuhusu taratibu mbalimbali za usajili wa kampuni pamoja na uzingatiwaji wa sheria ya ununuzi wa umma. Lakini swala jingine, je, kama kuna makosa ya kushawishi, kuomba au kupokea rushwa kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 mwaka 2017. Uchunguzi huu pia ulilenga kuthibitisha iwapo waliosaini makubaliano hayo kwa niaba ya pande mbili husika walikuwa na uhalali wa kisheria wa kufanya hivyo. Sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa imeainisha makosa 24 ambayo ni ya rushwa, ukiacha shtaka moja chini ya kifungu cha 15 ambayo inaelezea kosa la hongo. Lakini mashtaka mengine yote ndani ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ni makosa ya uhujumu uchumi. Na makosa ya uhujumu uchumi Ni sharti yapate kibali cha ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali.
Tuelekee Kigoma sasa, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kila raia wa Tanzania aliyeomba kitambulisho cha taifa atakipata. Hivyo waombaji ambao bado hawajapata waendelee kuwa na subira. Akizungumza katika mkutano wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Kigoma, Waziri Mkuu amesema waombaji watapatiwa vitambulisho hivyo baada ya wahusika kujiridhisha kwamba wote ni raia wa Tanzania.
Kikao cha halmashauri kuu ya CCM mkoani Kigoma ndio imekuwa kazi ya kwanza ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mara baada ya kuwasili. Kwanza zikatolewa taarifa za utendaji ikiwemo ya Chama cha Mapinduzi CCM na taarifa ya mkoa.
Kwa upande wa afya, vituo vya afya vinazidi kujengwa, zahanati zinajengwa, hospitali tatu za wilaya mpya zinajengwa.
Kisha ikafuata hotuba ya Waziri Mkuu iliyojikita katika masuala mbalimbali, akianza na msisitizo juu ya uwajibikaji kwa watumishi wa umma na wanachama wa CCM.
Na hii inapozungumza watumishi wa umma na mkuu wa mkoa hapa, wakuu wa wilaya, nenda kwenye halmashauri zenu mfanye mapitio ya maeneo yenye kero bado na myawekee mpango wa haraka kupitia mipango ya bajeti iliyoko sasa, ingawa inazungumzia kuanzia Julai, lakini bado lazima tuwahudumie mpaka uchaguzi. Hakikisheni hayo mnayafanyia kazi.
Pili ukawa ni ujumbe kwa wakazi wa mkoa wa Kigoma, akiwataka wanachama wa CCM kushirikiana na serikali kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa kuruhusu miradi muhimu ya maendeleo kupita kwenye maeneo yao.
Ukitaka eneo kwa ajili ya kujenga kitu kwa manufaa yao mpaka umlipe. Sasa umlipe, tutalipa ngapi? Nataka tujenge kwa watu. Halmashauri inashindwa kufanya kazi yake, serikali inashindwa kufanya kazi yake, kila mmoja anadai. Utadhani watu wenyewe sio watu wa Kigoma. Wengine huko tunapata maeneo tunapewa, bana jengeni hapo bure.
Hapa Waziri Mkuu pia akagusia suala la ukosefu wa vitambulisho vya taifa kwa wakazi wengi, hususan wanaoishi katika maeneo ya mipakani.
Tumegundua kwamba NIDA kumbe staff wake ni wachache mno. Sasa tunaongeza watendaji wa NIDA kuwaongeza kwenye wilaya ili waweze kuwafikia wananchi.
Katika kikao hiki pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wanachama wa CCM na viongozi wa chama kudumisha umoja na mshikamano. Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Mbunge wa jimbo la Tandahimba mkoani Mtwara kupitia chama cha wananchi CUF Katani Ahmedi Katani ametangaza kukihama chama hicho na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Katani ametangaza uamuzi huo wakati wa mkutano wa ndani mjini Nanyamba na kupokelewa na katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali.
Sasa nataka kuwathibitishia hapa hapa kwamba chama hiki ni cha Watanzania wote, ni chama cha kitaifa, ni chama cha kidemokrasia. Ndugu zangu Wananyamba, mara zote tulikuwa tunataka mabadiliko, mabadiliko ambayo Daktari John Joseph Pombe Magufuli, tulikuwa tunakataa rushwa kwa pinzani. Dr. Magufuli kamaliza kabisa habari ya rushwa, hakuna rushwa.
Dr. Bashiru yuko mkoani Mtwara kwa ziara inayolenga kukagua miradi ya maendeleo ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya chama hicho. Bado jicho letu lingali katika siasa za Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa muda wa siku 30 kukamilishwa kwa mradi wa maji unaotekelezwa katika wilaya ya Micheweni Pemba visiwani Zanzibar. Uamuzi huo umetangazwa na katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa Itikadi na Uenezi Humphrey Polepole, ambaye yupo katika ziara ya kukagua na kufuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015-2020 katika mkoa wa Kaskazini Pemba.
Toe rai kwa watumishi wa umma kuhakikisha ya kwamba miradi kama hii ambayo inagusa maisha ya watu tusicheleweshe cheleweshe.
Maji yasipotoka mwezi huu na mwezi ujao mwisho, ukweli tena hatutawaelewa kwenye Chama cha Mapinduzi, hatutawaelewa.
Katika ziara hiyo, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Maji imetoa pampu itakayofungwa katika eneo la Kilindini. Huu ni mwendelezo wa ziara za kukagua na kufuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM katika kufuatilia ahadi za ilani ya chama hicho.
Tugeukie katika siasa za chama cha NCCR Mageuzi, ambapo mwenyekiti wa chama hicho taifa James Mbatia amesema chama hicho kimejipanga kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao kwa kusimamisha wagombea katika ngazi zote.
Mapana ya Mama Tanzania katika mchakato wote wa kushiriki uchaguzi mkuu wa 2020 kwa kuzingatia utaratibu unaokubalika kikatiba na kisheria.
Sema kwamba chama hicho kipo tayari kushirikiana na chama chochote cha siasa kwa kuzingatia maslahi mapana ya Watanzania katika mchakato wa kushiriki uchaguzi mkuu ujao.
Kina na tukishirikiana kwa makundi mbalimbali na umoja wetu ambayo ndio nguzo yetu ndani ya NCCR Mageuzi.
Naam, uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika hapa nchini baadaye mwaka huu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.